Ewe mwananchi, jiandae kuhesabiwa. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 ni siku rasmi ya kuhesabiwa. Ewe Mtanzania, shiriki na toa ushirikiano kwa makarani wa sensa watakao kutembelea.
Changamoto za kimila na desturi ndani ya jamii yetu ya Watanzania. Kuna wale wote wanaoamini kuhesabiwa ni balaa, ni nuksi, ni kuonesha una watoto wangapi, ni hasadi itakufika. Kwa viongozi wa dini mtusaidie kuelimisha watu wetu. Lakini kuna wale ambao wangependa kuficha baadhi ya watu waliobarikiwa na Mungu, wale wenye walemavu ndani, wasingependa kuwatoa na kuhesabiwa. Kwa hiyo niombe wote, kila Mtanzania, kwa sababu maendeleo yetu hayamwachi mtu nyuma. Kila Mtanzania aliye hai napaswa ahesabiwe, tujue idadi, ili tukijipanga tujue tunajipanga kwa namna gani.
Sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Karibu mtazamaji katika makala maalum ya Sensa 2022. Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar na Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dodoma, ambazo zinaratibu na kusimamia zoezi zima la sensa mwaka huu 2022, zinaendelea na kazi kubwa ya matayarisho ili kufanikisha sensa ya taifa mwaka huu 2022. Kamisa wa sensa ya watu na makazi Tanzania Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza anafafanua zaidi.
Sensa hii ni sensa ya aina yake kwa sababu ya mazingira ya nchi yetu na mahitaji ya nchi yetu. Sensa za mwanzo ilifanyika wakati Tanzania ikiwa nchi ya uchumi wa pato la chini, lakini sasa inafanyika katika uchumi wa pato la kati, kwa mahitaji ya taarifa pia yamebadilika. Lakini vile vile kutokana na teknolojia, vile vile sensa hii ni tofauti na sensa za mwanzo. Kwa sababu hizo za mwanzo tulitumia njia ya kawaida ya makaratasi, lakini hii sasa tunatumia TEHAMA na itakuwa ni digital sensor. Lakini vile vile sensa hii ni aina yake kwa sababu sensa hizi zitakuwa ni sensa tatu kwa pamoja. Sensa ya mwanzo ile ya kawaida ambayo ni idadi ya watu na makazi, lakini vile vile kuna sensa ya majengo, lakini kuna anwani ya posta, makazi na mitaa. Kwa hivyo hata ule ukubwa wa sensa wenyewe na mipaka ya sensa yenyewe imebadilika kulingana na mahitaji. Kwa sababu kawaida sensa tunasema kwamba ni utaratibu wa kitakwimu wa kukusanya taarifa zinazohusu idadi ya watu, kuhusu masuala ya kiuchumi na maendeleo ya jamii, ambazo taarifa zile kisha kukusanywa zinatumika kupanga maendeleo, kupanga miradi, kureview sheria na kureview sera. Lakini vile vile tunatumia taarifa zile kwa ajili ya kufanya maamuzi, lakini vile vile kutathmini utekelezaji wa malengo, malengo ya ndani na malengo ya nje ambayo nchi yetu imekubali kuyafuata kwa upande wa kimataifa. Sasa mahitaji ya nchi inapokuwa katika level ya chini ya pato la chini la uchumi yanakuwa tofauti na mahitaji ya nchi inapokuwa katika level kama hii ya kati. Kwa hivyo ndio maana hata sensa yenyewe imebadilika. Kwa hivyo aina ya taarifa tunazozitafuta sasa hivi kwa bila shaka zimeongezeka ukubwa, hata madodoso yameongezeka. Wakati ule tulikuwa tuna dodoso kubwa lile moja la kaya pamoja na madodoso jingine dogo ambalo linatumika kwa ajili ya watu maalumu, lakini sasa tuna dodoso linalohusu majengo, kuna dodoso linalohusu anwani za makazi na posta, na vile vile tuna dodoso maalum ambalo linahusu huduma za kijamii ambalo litaulizwa kwa viongozi wa maeneo. Kwa hivyo inaonekana kwamba sababu kuna huduma za kijamii katika sensa hii tunataka kujua mpaka katika maeneo ya chini kabisa kuna shule ngapi, kuna huduma gani za maji, kuna huduma gani za afya. Kwa hivyo hata uhamasishaji wake na utekelezaji wake sensa hii itakuwa ni tofauti na sensa za nyuma. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kuhamasisha, na kwa sababu tumesema kwamba sensa ni kwa ajili ya maendeleo na tunahitaji kwa ajili ya kupanga maendeleo Na kupima malengo yetu. Kwa hivyo tunahitaji sote kwanza kuelimika, lakini sote kuhamasishana ili lile lengo la serikali la kufanya sensa hii ambayo itakidhi mahitaji ya Tanzania mpya ya uchumi wa pato la kati ifanikiwe.
Kazi ya sensa ni jukumu kubwa linazozihusisha serikali zote mbili za Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kaimu mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Bi Mashavu Hamisi Omar, anafafanua zaidi.
Kwa hiyo zoezi hili tunafanya kwa mashirikiano kati ya Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar pamoja na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hilo moja napenda wananchi wote waelewe. Kwa hiyo katika na swala la sensa ni la kitaifa. Kwa hiyo hili zoezi lote linaratibiwa kitaifa na Kamati Kuu ya Sensa, ambayo kamati hii ina wenyeviti wenza wawili ambaye ni Waziri Mkuu wa Tanzania pamoja na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Hawa ndio wenyeviti wa Kamati Kuu ya Sensa, na kamati hii ina wajumbe kutoka pia pande zote mbili za Muungano. Kuna baadhi ya mawaziri ambao wanahusika moja kwa moja na hili zoezi, kwa wao ni wajumbe katika hii kamati. Na kamati hii pia nayo inaendeshwa kwa ushauri, ambapo kuna Kamati Kuu ya Ushauri ya Sensa ambayo hii pia nayo ina wajumbe kutoka sehemu zote mbili. Ina wenyeviti ambao ni katibu mkuu katika ofisi ya makamu waziri mkuu Tanzania na pia katibu mkuu wa afisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar. Kwa hiyo kwamba tujue hili swala ni la kitaifa. Kwa hiyo matayarisho yote, changamoto zote, mafanikio yote ni kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tunashirikiana kwa pande zote mbili. Kwenye sensa tunataka watu wote watakaolala Tanzania usiku wa kuamkia siku ya sensa wahesabiwe, na kila mtu ahesabiwe mara moja. Kwa hiyo asijirejee. Kwa hiyo yale maeneo yote ya Tanzania tunayagawa katika maeneo madogo madogo ya kuhesabia watu kwa kupitia ngazi ya, kwa kwetu Zanzibar tuna shehia, alafu nakuja wilaya, mkoa. Lakini kwa upande wa Tanzania bara kuna mkoa, wilaya, kuna vitongoji, kuna kata, kuna tarafa mpaka mtaa kwa mujibu wa taratibu zao. Kwa sisi Zanzibar tunakwenda mpaka kwenye shehia. Kwa hiyo ile shehia tunaikata maeneo madogo madogo ya kuhesabia watu, ambao ile kila eneo moja baadaye anakuja wakati wa kuhesabu watu anapewa karani mmoja aweze kuhesabu. Na hii inahakikisha kwamba wale makarani kila mmoja anahesabu kwenye eneo lake na hawatongiliana. Makarani wawili wakahesabu eneo moja, au kuna eneo likaachwa halina mtu. Wakati zoezi la kukata maeneo linaendelea, pia ni hitaji la kimataifa kwamba kabla ya sensa ya watu, mwaka mmoja kabla ya hapo, kunakuwa na zoezi la sensa ya majaribio. Kwa hiyo na sisi Tanzania tulifanya sensa ya majaribio mwezi Septemba. Kwa hiyo na sisi Zanzibar tulishiriki katika mikoa yote mitano, na yale maeneo ambayo yamechaguliwa, kwanza tunashukuru wananchi kutokana na uhamasishaji, wananchi wamehamasika na walijitokeza kwa maeneo yale, watu wote ambao katika maeneo yale walijichaguliwa. Na hii tu kwamba tunashukuru uhamasishaji na wananchi wetu wameelewa vizuri. Hata yale maeneo pengine ambayo hayakuchaguliwa, kwa sababu wakati wa hii sensa majaribio sio maeneo yote yanayochaguliwa, ni maeneo machache. Hata wale ambao walikuwa hawakuchaguliwa wenyewe walikuwa tayari wanataka kuhesabiwa.
Siku ya sensa itakapowadia, wananchi wanahimizwa kuwepo maeneo yao ili kazi ya kuhesabu ifanyike kwa ufanisi. Bi Khadija Hamisi Hamad, mkuu wa idara ya takwimu za kijamii, anaeleza zaidi.
Kwa kweli zoezi la sensa matayarisho yake yameanza siku nyingi na shughuli nyingi sana zimeshafanyika, ikiwemo katika utengenezaji wa miongozo na madodoso ambayo yatatumika katika kukusanyia hizo takwimu za sensa. Na pia kwa upande wa Zanzibar tulifanya ukataji wa maeneo, ambapo kwa sasa kwa upande wa Zanzibar ukataji wa maeneo umekamilika. Siku ya sensa, kwanza wananchi watatakiwa wabaki majumbani mwao kwa ile siku ya mwanzo ya sensa. Kama tunavyojua kwamba kwa Tanzania tunahesabu mtu pale alipolala.
Kwa hivyo pia tungependelea sana wananchi walale katika zile kaya zao husika ili waweze kuhesabiwa katika kaya zao. Napenda kuambia wananchi wote kwa ujumla, kwanza tuwe tayari kuhesabiwa, kujibu maswali kwa usahihi, kwani tunajua kwamba mipango yote bila ya takwimu zilizo sahihi hatuwezi kupanga. Ni lazima nchi au serikali yoyote duniani ijue au iwe na takwimu sahihi za watu wake, ndipo itaweza kupanga mipango ya maendeleo.
Umakini katika kuratibu masuala yote ya sensa ni lazima uwepo ili kufanikisha zoezi zima la sensa. Mratibu wa sensa ya watu na makazi Zanzibar, ndugu Abdul Majid Jecha Ramadhan, anaelezea zaidi.
Sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 kwa ujumla wake Tanzania tumefikia takriban 90% ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi. Inapofika kama mwezi wa 5 tutaanza mafunzo kwa ajili ya wakufunzi na baadaye tutaendelea mafunzo wadadisi ambao ndio watakwenda kufanya hiyo sensa yenyewe, kwenda kuhesabu watu katika maeneo tofauti ndani ya Tanzania pamoja na Zanzibar. Katika kazi ya sensa kuna kamisa wa sensa. Kamisa wa sensa yupo Mama Anna Makinda kwa upande wa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar kuna Balozi Mohamed Haji Hamza, ambao hawa jukumu lao kubwa kuhakikisha kwamba watu wote wanapata taarifa na nini kitafanyika wakati wa sensa. Kwa hivyo wao ni wanashajihisha wananchi na kutoa elimu juu ya sensa na umuhimu wake. Kwa hivyo natumai kwamba kazi zao wanazifanya katika uweledi wa hali ya juu na wananchi watapata taarifa zote, kwa sababu sasa hivi kila unapopita sasa hivi kila mtu anaongelea masuala ya sensa. Kwa vile watu wanaongelea masuala ya sensa, basi hivyo tunajua kwamba ujumbe umefika. Na vile vile sensa hii itatuwezesha sisi wananchi wa Tanzania kuweza kujipima katika mipango yetu tuliyojiwekea ndani ya Tanzania, na vile vile mipango ambayo imewekwa katika dira za dunia au mipango ya dunia iweze kujipima na nchi nyingine, Tanzania tumefikia wapi.
Mtazamaji, ofisi zote kuu za takwimu bara na visiwani zinaendelea na mchaka mchaka wa maandalizi ya mwisho ya sensa ya mwaka huu 2022. Ewe Mtanzania, endelea kushirikiana na wafanyakazi na watendaji wa ofisi hizi kuu za takwimu za taifa ili ujumuike na kufahamu na hatimaye uweze kushiriki kujiandikisha sensa ya mwaka huu 2022. Kwa leo tunaishia hapa. Hadi wakati mwingine, kwa akhirini. Ewe mwananchi, jiandae kuhesabiwa. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 ni siku rasmi ya kuhesabiwa. Ewe Mtanzania, shiriki na toa ushirikiano kwa makarani wa sensa watakao kutembelea.
Changamoto za kimila na desturi ndani ya jamii yetu ya Watanzania. Kuna wale wote wanaoamini kuhesabiwa ni balaa, ni nuksi, ni kuonesha una watoto wangapi, ni hasadi itakufika. Kwa viongozi wa dini mtusaidie kuelimisha watu wetu. Lakini kuna wale ambao wangependa kuficha baadhi ya watu waliobarikiwa na Mungu, wale wenye walemavu ndani, wasingependa kuwatoa na kuhesabiwa. Kwa hiyo niombe wote, kila Mtanzania, kwa sababu maendeleo yetu hayamwachi mtu nyuma. Kila Mtanzania aliye hai napaswa ahesabiwe, tujue idadi, ili tukijipanga tujue tunajipanga kwa namna gani.
Sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa.